Habari mtazamaji wa Man Media, karibu tena katika simulizi ya Kumbukumbu za Usiku. Mwandishi wa simulizi hii anaitwa Anna Chanel, nami ni msomaji wako Naima Mohamed. Sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo baada ya Katrina kuamka asubuhi akiwa anatoka nje, alikutana na mlinzi wa Aaron na wakamwambia kuwa jioni Aaron anamsubiri. Nini kitatokea? Karibu nikujuze. Endelea kusubscribe Man Media, like na kisha acha maoni yako. Karibu tuendelee sehemu ya pili. Sehemu ya pili inaanza kwa kusema Aaron Wilson alilewa baada ya kutumia dawa iliyoendesha mwili wake na inachukua siku kadhaa kupona, na ikiwa haitaponywa kwa wakati, athari ya sumu inaweza kuteketeza mishipa ya ubongo na kusababisha uharibifu katika maisha yake. Siku zote alikuwa amejiweka mbali na wanawake na hakuwahi kujihusisha na wanawake, na hata alipokumbwa na matatizo hayo ya kuwekewa dawa hakuwa na mwanamke ambaye angemsaidia, na alipofikiria kuhusu wale wanawake wanaojiuza ndipo akili ilipokataa kabisa. Tena ukizingatia yeye ni mrithi katika mali za familia. Kaka yake amekuwa akimtafutia sababu ya kumharibia na alikuwa akifuatilia sana nyendo zake, na ndipo wazo la kutafuta wale wanawake likakaa mbali kabisa. Wakati anatoka hospitali asubuhi hiyo, alionekana kupendezwa na Katrina, niye ambaye atamsaidia mpaka pale atakapokuwa sawa. Huku kwa upande wa Katrina alishika mdomo wake baada ya kusikia maneno yale. Alikasirishwa sana na jana usiku. Eti na sasa wanathubutu kumwambia kuwa kutakuwa na mara ya pili. Alibaki akishangaa, hivi wanamchukulia nani? Wanamchukulia kwamba anaweza kufanya hivyo? Wanadhani hospitali inatoa aina hiyo ya huduma? Kwa nini wanamsumbua badala ya kwenda kwingine kwa starehe zao? Aliona ni watu wajinga na wasio na adabu. Katrina alifuta machozi na macho yake yalionyesha ukaidi kisha aliondoka. Yeye si mjinga eti kujitokeza kumtumikia mtu huyo. Na hakika usiku wa leo hata kuwepo na hata sogea maeneo ya hospitali. Katrina alifika nyumbani kwao. Alikuwa amesahau funguo za nyumbani kwake alikokuwa amepanga kwenye chumba cha kubadilishia nguo za hospitali, na ndio maana akaamua kwenda nyumbani. Baada ya muda wa kusitasita, hatimaye aligonga kengele ya mlango. "Subiri tafadhali." Eva, mfanyakazi wa nyumbani, aliharakisha kufungua. Alitabasamu alipomwona Katrina. "Ingia binti yangu." Katrina aliitikia kwa kichwa huku akiingia ndani. Eva hakugundua tabia isiyo ya kawaida ya Katrina. Alikuwa amenyong'onyea mno. Aliendelea na mazungumzo. Madam Anderson ametoka, ameenda kucheza karata. Sophie na kaka yake Samuel wametoka pia. Halafu leo nimetengeneza uji unaopenda wa mbegu ya lotus. Ngoja nikuandalie, alisema. Ila hapana, kwa sasa sitaweza. Asante. Hakutaka kula chochote. Alimwambia Eva, nimechoka, naenda chumbani kwangu kupumzika. Oh, sawa, utakuwa umechoshwa na shifti yako. Kuwa na mapumziko mema. Akiwa chumbani kwake, Katrina aliingia kwenye jakuzi la kuogea, akisugua alama zote alizopata mwilini mwake. Alijisugua mpaka ngozi ikawa ya moto. Siku nzima alijifungia chumbani, hakula wala kutoka nje. Jioni Katrina akiwa amejilaza kitandani, simu yake iliita. Alijua Farah rafiki yake alikuwa anampigia. Mara baada ya kuipokea alisikia sauti ya wasiwasi. Katrina, umemwona Patton? Farah, tulia. Patton kafanyaje? Patton alinipigia simu mchana huu, kaniambia kuwa anaenda hospitali, lakini nilimsubiri kwa saa kadhaa bila kumuona. Nilipompigia simu sikuweza kumpata. Katrina, unajua Patton ana akili ya mtoto wa miaka 5. Nitafanya nini kama akipotea? Sauti ya Farah ilikuwa yenye uoga sana. Katrina alilelewa katika kituo kimoja cha watoto yatima na Farah pamoja na Patton. Anajua jinsi gani Patton ni muhimu kwa Farah. Patton ni kaka na familia pekee ya Farah. Alijikuta anamfariji rafiki yake. Farah, tulia, labda amesahau tu muda. Ngoja na mimi nimtafute, alafu tutatoa taarifa polisi. Sawa Katrina, tumtafute. Kama utampata au kama utapata taarifa yoyote nipigie. Baada ya kukata simu, Katrina alibadilisha nguo zake na kutoka nje. Walipokuwa katika kituo cha watoto yatima, Katrina katika umri mdogo, Farah alimchukulia kama Katrina ndugu yake na alimlea kila alipokuwa na shida. Hakuweza kukaa kando juu ya jambo hilo. Hata Patton na yeye anamchukulia kama ndugu yake. Mara tu alipotoka nje ya nyumbani kwao, aliona gari la kifahari limeegeshwa kwa mbali, linafanana na lile lilokuwa hospitali asubuhi. Alikumbuka aliambiwa afike jioni.
Alijiuliza kama kupotea kwa Patton kuna uhusiano wowote nao. Mlango wa gari ulifunguliwa na yule mtu alivalia miwani ya jua alishuka. Kwa sauti nzito alisema, Miss Miller, Mr. Wilson anakusubiri. Katrina alishindwa kujizuia, alimshika kola na kumuuliza kwa hasira, umemteka Patton, si ndio? Hapana, hatujamteka. Tumemwalika tu kwa kikombe cha kahawa. Hakuna haja ya kuwa na wasiwasi Miss Miller, kikombe tu cha kahawa. Katrina alibaki akijiuliza kuna utofauti gani kati yao na watekaji nyara wanaochukua watu kwa lazima. Katrina alielewa walichotaka. Hakuwa na ujanja mbele ya watu wale. Aliuma midomo yake kwa nguvu baada ya kimya cha sekunde moja. Mwisho alisema, nitaenda na wewe. Tafadhali, mwachie Patton. Ikiwa kama maafa yalikusudiwa kumpata, hakutaka kumhusisha mtu mwingine, haswa mtu anayemjali. Mwanaume alivaa miwani alivuta mlango na kumwambia Katrina aingie ndani. Katrina aliingia kwenye gari na kubaki akiwa mtulivu. Farah alimpigia simu baada ya mwendo mfupi. Katrina, tumemwona Patton, tupo naye tayari. Utulivu wa sauti ya Farah uliashiria kuwa ukweli wamempata. Licha ya uchungu wote alionao na kuchanganyikiwa juu ya jambo linaloenda kumkuta, alijikaza na kumjibu, ni vizuri tumempata mapema. Jana yule mgonjwa alipatwa na tatizo gani? Hakupatwa na tatizo lolote. Baada ya Katrina kuingia wodini jana usiku, Farah alikuwa na wasiwasi, lakini kulikuwa na wagonjwa wengi wakisubiri matibabu na hakuwa na muda wa kukaa kumsubiri. Hivyo aliona bora ampige simu na muulize. Hapana, nilimtibu vizuri, alimjibu na macho yake yakaanza kutoka na machozi baada ya simu kukatwa. Ingawa aliapa kwamba asingewakubalia walichotaka, ila inaonekana kwamba alilazimika kuvunja ahadi yake. Hakuna kitu alichoweza kufanya. Mwanaume yule ambaye ndio kama mlinzi mkuu alimwambia, Miss Miller, ukihitaji fidia yoyote ya mali, Mr. Wilson yuko tayari kukidhi mahitaji yako. Kwa sasa anaweza sema Katrina ni mali ya Wilson. Aaron Wilson amekuwa mkarimu kila wakati, mbali na kuwajibika kwa ajili yake Katrina chochote kinaweza kutolewa. Kwa maneno yale ya yule mtu, hasira za Katrina zilizidi zaidi. Amna anayejali pesa zenu, alimwambia. Ni kweli kuwa wana pesa, ila pesa hizo hazitarudisha utu wake. Alitamani mahusiano yao yaishi haraka iwezekanavyo. Hakutamani kuwaona, ila hana budi. Katrina aligeuza uso wake na kutazama pembeni, akimwacha kijana yule akibaki anajiuliza mwenyewe imekuwaje maneno yake mema achukuliwe kwa ubaya. Ila alijiaminisha huenda ni kwa sababu ya Mr. Wilson na ndio maana akawa hivyo. Ila yeye yupo pale kwa ajili ya kufanya tu kazi yake. Baada ya mwendo, hatimaye alimwambia, Miss Miller, tumefika. Ndani ya sehemu ile ile aliyoikimbia amerudishwa tena pakiwa giza. Katrina alimuona mtu yule ndani ya giza. Hakumuona uso wake, ila alama pekee anayojua kwa mtu huyo alimng'ata begani jana usiku. Kazi hiyo kwa Katrina ilidumu kwa muda wa siku 3, akiwa kama dawa ya kumtibu Aaron. Baada ya siku 3, mwanaume yule alipotea kwenye maisha ya Katrina na akawa kama hakuwahi kutokea. Katrina hakumwambia mtu kilichomtokea, akabaki nacho mwenyewe kama siri yake. Siku ya mwisho baada ya kukutana naye, alibaki hospitali na asubuhi yake akarejea nyumbani akijihisi mnyonge. Akiwa amekaa kwenye kiti, Sophie Anderson alikuwa akimtazama mno huku akiendelea na kazi yake ya kupaka rangi kucha. Baada ya kumchunguza na kumtazama kwa muda mrefu Katrina, mwisho akaamua kumuuliza, Katrina, jana usiku ulikuwa wapi? Hospitali kwa ajili ya shift ya usiku, alimjibu. Kweli? Alimuuliza huku akijitazama kucha zake, ni kama aliyekuwa akimdhihaki Katrina. Na hiyo nguo uliyovaa ni toleo jipya na wanavaa watu wenye hadhi ya juu, na zile nguo ulizokuwa unarudi nazo ni nguo wanazovaa watu wenye pesa zao. Umepata wapi pesa hiyo? Katrina aliduaa na kumuuliza, umeingia ndani kwangu bila ya kuniuliza? Kwa muda wote wa siku aliokuwa akikutana na Aaron, kila siku aliandaliwa nguo mpya za kuondoka nazo baada ya nguo zake kuharibiwa. Sophie aliweka mikono yake nyuma ya kiti alichokalia, akionyesha dharau kwa Katrina na kusema, hii ni nyumba yangu, naweza kuingia ninapopataka muda wote na saa yoyote, tena popote. Unajua nini Katrina, sikutegemea kuwa kwa sababu ya pesa unaweza kujishushia heshima yako na kuwahudumia vibabu vijitu vizima eti kisa tu pesa. Kwa mawazo yake Sophie alizania hivyo. Sio kweli, Katrina alijaribu kujitetea. Sio kweli. Na hizi nguo za thamani umezipata wapi? Hakunaga cha bure Katrina.
Umetuletea aibu nyumbani kwetu. Yaani umeona familia yetu kukuchukua kwenye kituo cha kulelea watoto yatima haitoshi, umeamua kutudhalilisha. Sasa nampigia baba na anamwambia sasa hivi. Katrina kila alipokuwa akikutana na Aaron alikuwa akibadilishwa nguo. Hakuwa na cha kujitetea juu ya kuondoka na nguo zake za kawaida kisha kurudi na nguo mpya. Siku zote Sophie alikuwa hampendi Katrina na alikuwa anatafuta sababu za kila aina ili baba yake amfukuze, lakini baba huyo hakumpa nafasi. Katrina alizidi kuogopa baada ya kumwona Sophie amechukua simu yake kuipiga. Tafadhali usimpigie mjomba Anderson. Kiukweli Katrina anampenda mno mjomba wake. Amemlea na hakutaka ajue kile kilichompata. Ingawa hakufanya kwa kupenda na hakuwa na nia ya pesa, lakini tayari imeshatokea. Ila sivyo kama Sophie alivyokuwa anafikiria. Sophie akiwa katika harakati za kumpigia baba yake, simu ya Katrina iliita ikionyesha Marcellus amempigia. Ndipo wivu kamuingia Sophie na akaacha alichokuwa anataka kukifanya. Sawa, sitamwambia baba, ila mapatano yetu mimi na wewe, sitaki nikuone na Marcellus tena. Hutaonana naye tena. Wivu mkubwa wa Sophie kwa Katrina ni Marcellus, kwa kuwa amekuwa akitafuta umakini wa Marcellus kwa muda mrefu, ila Marcellus amekuwa mtu anayetaka kuwa na Katrina na sio yeye. Marcellus ni rafiki wa Samuel, kaka yake na Sophie. Wanasoma wote pamoja elimu ya juu, yani chuo. Sophie anampenda Marcellus, ni kijana mrefu mwenye mvuto na anatokea katika familia tajiri. Sophie amekuwa akijaribu kumuonyeshea hisia zake Marcellus, lakini tangu Katrina alipoingia kwenye familia yao, Marcellus amekuwa akimpuuzia mara kwa mara na umakini wake wote ameuhamishia kwa Katrina. Ijapokuwa Marcellus na Katrina sio wapenzi rasmi, lakini jinsi Marcellus anavyomtazama na kumpa nafasi kama mtu muhimu kwake ndicho kilichomfanya Sophie amchukie Katrina. Kadiri Katrina akiwepo katikati yao, Sophie anaona kabisa hataweza kuwa na Marcellus. Katrina alishtushwa na jambo hilo, lakini alipokumbuka kuwa ni kweli alichosema Sophie, ijapokuwa sio ukweli kamili, lakini hana budi, alishusha kichwa chake chini na kumjibu, sawa, sitaonana naye tena. Marcellus amekuwa akimwonyeshea Katrina mapenzi yake dhahiri, ingawa hakumtamkia rasmi, lakini alimfanya kama mwanamke ama kipenzi chake cha kwanza. Katrina alikuwa anavutiwa sana na Marcellus, ila atawezaje kuwa na mvulana wa aina hiyo aliyekamilika kwa kila kitu, huku yeye akijiona kama hana hadhi ya kuwa na mtu huyo. Katrina aliamua aachane na Marcellus na alijifanya kama haoni anachomwonyeshea, na hivyo itakuwa bora kwa wote. Alipokea simu yake, alisikia sauti ya kijana huyo, ni sauti makini sana. Mbona umetumia muda mrefu kupokea simu? Vipi lakini, unaendeleaje na mafunzo? Alimuuliza. Alivyosikia jinsi alivyokuwa anaongea kwa kujali kulimfanya Katrina ahisi jinsi ambavyo akiwa naye huwa anapenda kumshika kichwa, akipapasa nywele zake huku akiongea naye kwa utaratibu na tabasamu kubwa. Alijikaza na kuongea kwa hasira. Marcellus Brooke, usinitafute tena. Marcellus hakutegemea kupata jibu hilo tena kwa ukali. Alipigwa na mshangao. Katrina, mbona unaongea hivyo? Umechoka au una tatizo? Eh? Lakini Katrina alivuta pumzi kwa nguvu na kisha kumjibu, Marcellus, nimempata mtu ninayempenda. Tafadhali usinipigie simu na usinikere. Uwepo wako kwangu unanikera mno na kuchukia sana. Baada ya kusema hivyo, alikata simu. Marcellus ni mtu aliyejiwekea heshima ambayo toka shule ya msingi mpaka alipofika chuo alikuwa nayo, na ukizingatia alikuwa miongoni mwa wale vijana wanaopendwa mno kwa muonekano wake. Sio mtu wa kumfukuzia sana mwanamke, pindi akimwambia hamtaki huwa hamrudii. Hakuwahi kukataliwa kama ambavyo Katrina alivyomfanyia. Baada ya kuvunja mahusiano yao, Katrina alimtazama Sophie. Umeridhika? Alimuuliza. Macho ya Katrina yalikuwa yamebadilika rangi, machozi yalikuwa yameanza kumjaa, tayari kutoka. Ni heri ukaitimiza ahadi yako, Sophie alimjibu. Majira usiku, Katrina akiwa anatoka bafuni kuoga, bafu ambalo lipo ndani ya chumba chake, mtu kwa nyuma yake alimsogelea na kumkumbatia. Alijitoa kwa mtu huyo na kumgeukia. Alikuwa Samuel, kaka wa Sophie. Japokuwa Samuel anajulikana kwa tabia yake ya kupenda wanawake, Katrina hakutegemea kumuona chumbani kwake. Hakupendezwa na tabia ya Samuel kuingia ndani kwake. Unafanya nini hapa? Toka nje, alimwambia. Samuel alimsogelea na kumwambia sikioni, Sophie kaniambia ulikuwa unalala na watu wazima. Sasa kwa nini unanikataa mimi? Katrina hakupendezwa na maneno yale. Alimsogelea zaidi na kumng'ata Samuel.
Samuel aligugumia kwa maumivu. Unathubutuje kuning'ata? Unataka kufa? Alimuuliza tena kwa hasira. Katrina ni binti anaelelewa tu katika familia hiyo. Kwao hana thamani na hana uwezo wa kupinga walilotaka. Zaidi amemng'ata Samuel, aliona Katrina amemkosea sana. Katrina alitumia nafasi hiyo kurudi nyuma. Samuel, ukinisogelea na kutaka kunifanyia chochote, nitamwambia mjomba Anderson. Mjomba wake huyo ndo pekee ambaye anamthamini katika familia hiyo pamoja na dada wa kazi Eva. Hivi unafikiri ukimwambia baba atamwamini nani kati yetu? Mimi mwanae au wewe wa kuokotwa? Unadhani ataniona mimi ndiye ninayekufuata au wewe ndiye uliojileta? Katrina alishangazwa na Samuel. Anawezaje bila aibu kutaka kumsingizia vitu kama hivyo? Kama Samuel akisema kuwa yeye ndiye alijipeleka kwake, hata kama mjomba wake Anderson atamtetea, lakini familia nzima haitamkubali, na zaidi yeye ni binti tu anaelelewa. Katrina akiwa katika hali ya mshangao, Samuel alimshika nguo yake na kuona alama mbalimbali mwilini mwake na hasa maeneo ya juu ya kifua chake. Inaonekana Sophie alisema ukweli, eh? Katrina alichukizwa zaidi, huku Samuel akiwa ameshikwa na tamaa akimtazama Katrina. Ndipo Katrina alipochukua taa ya mezani iliyoko pembeni yake akampiga nayo kichwani. Taa hiyo ilimpata kichwani Samuel na kuanguka chini. Kelele za kuanguka zilitoka nje. Eva, msichana wa kazi ama dada wa kazi aliyekuwa akipita nje, alikimbilia mlangoni kwa Katrina baada ya kusikia sauti. Akauliza, Katrina, una tatizo gani? Mfuatiliaji na msikilizaji wa Man Media, unaendelea kufuatilia simulizi hii. Hii ni sehemu ya pili ya simulizi ya Kumbukumbu za Usiku. Mwandishi anaitwa Anna Chanel, msomaji wako ni mimi Naima Mohamed. Usahau kusubscribe, kulike na comment. Sehemu ya tatu tutaendelea zaidi kujua Samuel na Katrina viliendelea kitu gani. Je, Eva aliweza kufanikiwa kumwona Samuel ndani ya chumba cha Katrina, ama Katrina atamwambia nini mjomba wake Anderson? Yote haya utakuja kuyajua. Na leo katika sehemu ya pili tumezidi kuwaona washiriki mbalimbali. Tumemwona Marcellus, tumemwona Samuel ambao washiriki hao hatukuwaona kabla. Sehemu ya tatu ina mambo mengi, washiriki wengi na visa vingi. Endelea kutufuatilia Man Media. Karibu.